Wagwan Town City, Chuga Mike and Ting, we pon the ting right here. Inaitwa JR TV na sisi ndo tuko hapa. Wagwan, another beautiful day, tumekutana tena hapa. Karibu sana, kama bado hujasubscribe, fanya kufanya hivyo sasa hivi. Yani bofya hicho kitufe chekundu hapo cha kusubscribe, si ndivyo eh? Alafu utakuwa unapata zile updates kila tunapopandisha exclusive yetu yoyote kutoka hapa nyumbani A Town. Na sisi unajua ndio wale wazuri wa kudeal na wale artist, zile talents amazing kutoka hapa Chugastan, si ndivyo eh? Zote tunazimalizia hapa. Mimi naitwa Kacha kwenye Instagram _Kacha, unanipata uzuri. Kama hujanipata mtaani, kama hujanipata home, hujanipata maclub mawapi, utanikuta huko kipande hicho hapo. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu, najua huyu ni mmoja kati ya wale wasanii ambao nimepitia pitia, namuona anafanya exclusive nyingi nyingi kwenye baadhi ya media pia. Nikaona leo kitengoni sio vibaya nikakutana naye, maana naona mablessing pia kama yako yote hivi, anawaka waka tu hivi. Nikasema huyu jamaa vipi, sio mbaya, niko naye hapa kuitwa BYOKA. Wagwan
Ya, mzuka mzuka.
kama kawa.
Ni baridi ya Yesu.
Hebu tuelezane kwanza cha kukufanya wewe uniache nje ya gari lako, alafu hebu tueleze kuhusiana na hiki hapa kwanza, ni maupako fulani hivi amazing ama ni nini?
Yani mambo ya upako, si unajua mambo ya kwa Nabii Joe David pale. Watu tumebarikiwa. Umeona tulikuwa tunatembea na mguu angalau kidogo, sasa hivi unaweza ukapita sehemu ukachukua kagari kama haka ukatua nako hapa. Ni mambo ya Mwenyezi Mungu haya.
Hakika hakika, na Yesu ndio anatupa uwezo wa kusurvive kila siku.
Ya man kabisa ana
Unataka kuwaambia nini wanaotutazama muda huu hapa? Tuokoke ama?
Vijana waokoke. Nabii yuko pale, nabii mkuu Mheshimiwa Joe David yuko pale Kisongo. Nauli tu shilingi 500, unatua tu pale unaenda kupata upako. 500 yako unaweza kufanya ukapata angalau ukajirahisishia, ukaacha kutembea tembea na mguu kuzurura zurura masokoni ovyo. Unaona hata Marlboro zenyewe unaweka nyuma kidogo, mizigo ndo kama hivyo. Nabii achagui pale. Angali mtu amesuka, amevaa hereni. Ndio maana unatuona wasanii wote sasa hivi tunaenda kwa nabii pale. Wasanii wote tunaenda kwa nabii, tunaenda kuchukua upako
Wanasema don't judge by the looks, yani usimjudge mtu kwa muonekano wake, kilichopo ndani ndo kinamata, si ndio?
kabisa kabisa. Kabisa.
Mtumishi mimi namuelewa mtumishi, heshima yako popote pale ulipo unapoitazama. Mungu ni mwema kwetu sote bwana. Kwa hivyo kama unatupokea na sisi vijana wako inakuwa ni amazing sana. Much love. Sasa bwana BYOKA, ziko harakati nyingi hapa mjini. Kwanza kipande hichi hapa ambacho tujaonana kwa miezi kadhaa hapa. BYOKA kama BYOKA, mimi nataka unielezee mambo yanakwendaje so far.
Mambo yangu mimi yanaenda vizuri. Ndo kama hivyo. Mambo yangu mimi yanaenda vizuri. Mimi sijekieki kwenye vigenge tena. Mimi ni mtu ambaye sasa hivi napambana na maisha yangu na nipo sehemu nzuri, nalala vizuri, nakula vizuri. Nikitaka kwenda sehemu yote naenda vizuri. Sijui maisha hawa wasanii wengine. Yeah man.
Lakini kwa upande wako kila kitu kiko vere.
Kabisa Mungu ananisaidia. Si ndo mambo ya upako hayo nimekwambia, mambo ya Joe David. Watu nawaambia waende Kisongo. Watu jamani, wasanii waache kuimba imba tu hapa mjini, wanazurura zurura mastendi, unakutana naye msanii. Yaani mpaka sasa hivi mimi nimekuwa naogopa wasanii.
Wakajiweke sawa kwa Mungu kwanza.
Paka naogopa wasanii wa Arusha. Yaani ukikutana naye tu asipokuomba buku atakuomba buku mbili. Sasa maisha gani hayo? Paka sasa hivi nakwepa watu. Watu waende wakaombewe. Wasanii wana matatizo sana. Tena hamna watu wana matatizo makubwa kama wasanii. Waende wakaombewe. Mimi nawashauri wakaombewe kwa Joe David pale Kisongo, nauli shilingi 500. Na kama mtu ana 500 anipigie simu, nitampa 2000 kabisa ya kwenda kuombewa, lakini sio 2000 ya kwenda kunywa vitu vyake. Hapana, hiyo sisi tunatoa hela nauli za watu kwenda pale kwa Joe David, ukumbi mkubwa pale, kwa baba yetu director mkubwa ambao alikuwa mjini anaitwa Director Nisha. Yuko pale, baba yake yuko pale, nabii mkuu. Hakuna nabii mwingine. Ulishasikia nabii wapi? Ulishaona wapi nabii anatoa gari? Umeona? Yule ndo nabii wa kwanza anatoa gari, anawachapa wasanii mamilioni. Wasanii tunaenda pale, umeona, tunabarikiwa na bado anatuspoti nauli fulani. Kwa hiyo tena anazidi kumuombea na kumuombea azidi kubarikiwa sana.
Amina, amina.
Azidi kuishi miaka mingi. Nabii azidi kuishi miaka mingi, asikwambie mtu.
Yaani mpaka natamani nishuke ndani ya gari hapa.
Shuka shuka tuongee vizuri.
Kabisa.
Ikikupendeza shuka kabisa tuweze kuongea uzuri.
Kabisa, nawaambia watu. Yani cha msingi ni watu waende pale kwa nabii. Nabii anatoa upako, nabii yuko pale Kisongo. Haina haja ya gharama sana. Kama upajui pale, mtu yote tukishuka tu pale Kisongo, ukimuuliza kwa nabii ni wapi, ni hatua 6 tu kwa nabii pale. Wasanii wote tunaenda pale hivi, nabii ajali sijui ukoje, sijui ufanyaje. Tunaenda pale sisi tunapokea upako. Unajua kazi ya Mungu hii haina makosa.
Kabisa kabisa. Sasa BYOKA, tumezungumza vyote hivyo na nini, and this time mambo yako vizuri. Vipi kwenye upande wa kazi sasa, kwa sababu sisi ndo tuna judge kwenye engo hiyo zaidi. Kama BYOKA kweli iko vizuri, basi atuaminishe kwenye project zake kadhaa. Upande huo tumekaa vipi?
Juzi kati nimeachia EP. Nimeachia EP yangu na hakuna mtu ambaye hajaiona. Tena EP imekuja na upako mzuri tu kabisa, niwaambie. EP yangu mimi iko na video 12. Mpaka sasa hivi pale kwenye EP yangu nimeshaachia ni wiki nimeachia na video 4. Kwa hiyo naangalia upepo na hii upako nazidi kushushiwa pale kwa Nabii Joe David, ndo upako unazidi kushuka. Hapa sijadondosha video ngapi? Kama 7. Sijadondosha video kama 7 na nimeshazi upload pale YouTube, ziko private. Kwa hiyo saa yote, na leo niwaambie tu Watanzania wanaonisikia au watu wa Arusha, leo kwanza naenda kuwaswichia video 2.
Kwa hiyo EP tayari imetoka na video zake zote tumesha shoot.
Kabisa kabisa kabisa. Nimeshakwambia hii kampuni ni kubwa, hii kampuni ni kubwa na kampuni ya Baba Joe David ni kubwa. Kwa hiyo wasanii tunapofika kupokea pale upako tumebarikiwa. Ndio maana watu wanajiuliza sijui BYOKA amefanikiwaje kushuti shuti. Jamani niwaambieni, Joe David anafanya kazi. Joe David anafanya kazi, mheshimiwa anafanya kazi, tena azidi kuishi miaka na miaka, na ninamuombea. Na ninamuombea.
Hakika.
Kabisa.
Sasa imekuwa kama trending kwa sasa hivi hapa, msanii kutoa EP, albums. Tuko kwenye msimu wa wasanii kutoa EPs pamoja na album. Tumeshashuhudia ya Mbosso Khan na trending zake zinazoendelea, lakini ni miongoni mwa album ambayo ina sound nzuri sana. Tushasikia kwa Konde Boy Jeshi, imekuwa ni kama trending sasa hivi. Umeamua kufuata upepo ili na wewe BYOKA uwepo kwenye trending ama inakuwaje?
Mimi sijafuata upepo. Hata ukiniangalia interview zangu za nyuma kabla hata hao hawajaachia hayo madubwasha yao, mimi nilishasema mambo yangu, maana hayo walioachia ni madubwasha yao.
Kwa nini wewe ni dubuasha?
Alafu hao ni madubwasha kwa sababu gani?
Lazima unapoongea hivyo uwe na facts.
Yaani kwamba mimi naongelea hivi, hao ni watu ambao wanafatana fatana. Nimeangalia yani huyu akifanya hivi na huyu anafanya hivi kumkomesha mwenzio. Sisi hatuko kukomeshana. Sisi tuko tunafanya mziki tupate hela. Yani ndo pointi yangu kubwa, watu tupate hela. Watu hatuko kukomeshana, sijui huyu anataka kuchukua trend. Mimi sitaki kuchukua trend. Ndo hicho kitu nilichokuwa nakiongea juzi. Unakuta msanii yuko top 20, sijui top 20, sijui trend. Nani unakuta yuko namba 2 pale. Alafu viewers wake ukienda kuangalia YouTube wako 86. Yuko top 20. Ngoma tujaisikia hata mtaani. Aache mziki huyo. Kabisa.
Ndio ushauri unaweza kumpa.
Yani mimi nawapa ushauri kama huo watu. Mimi sitaki kushindana sijui na Mbosso, sijui na Harmonize. Wale ni watu ambao wamesha pambana na maisha yao. Pia alafu huyo Harmonize pia aliitwa na nabii mkuu Joe David. Nadhani hiyo taarifa aliipata. Na wimbo wake
Sio tu taarifa kuipata, na wimbo wake pia ni moja kati ya wimbo ambao mzee wetu aliuzungumzia uzuri pale madhabahuni kabisa, kwamba ni moja kati ya vijana ambao wanajaribu katika karne hii hapa, pamoja na yote wanaofanya, Mungu ndo anamweka kipaumbele.
kabisa.
Hiyo taarifa anayo, kwa sababu nakumbuka hata mimi niliigusia kwenye kipindi na ilimfikia.
Kabisa. Ya kabisa. Na mimi ni muombe Bwana Harmonize Konde Boy Jeshi bana, mwaka huu nabii amesema hivi, anatakiwa kabla mwaka hujaisha afike pale katika madhabahu yake, atabarikiwa zaidi hapo.
Akapate mabaraka kama zote.
Kwa sababu Harmonize ni mtu amebarikiwa. Unajua msanii kuwa na tafarani huku na huku, unazungushwa huku mpaka umeweza kusimama, unakuwa na wasanii wako. Sasa hivi una hela kibao. Mimi ni muombe tu, sisi wenyewe tumemisi watu wa Arusha, afike kwenye madhabahu ya nabii mkuu. Pale afike pale nabii, kuna kitu pale amemwitia, huenda anaenda kumpa upako.
Mkubwa. Na hisi sikio pata teremko upako mkubwa ambao hujawahi kutokea. Hakuna Mungu kama wewe yawe. Yeah.
Tutoke huko kwanza. BYOKA, nimekuona pia kwenye baadhi ya matukio muhimu of course, kwa mfano pale ambapo Baraza la Sanaa linaita mkutano wafanye waonane na wasanii wetu kuweza kupeana mawili matatu. Umezunguka zunguka huko, hebu ni kwa faida ambao wanatutazama muda huu hapa, una kipi ambacho unaweza kuwaambia wasanii na artist ambao walikuwa wanakosa events kama hizo hapo? Ulichojifunza wewe kutoka huko ni nini unaweza ukashare nacho hapa?
Ya, vitu vikubwa sana mimi nimeshajifunza na nishaelewa. Ndio maana mimi nikiitwa, mimi ni mtu wa wito. Mimi ukiniita hata kama ni saa ngapi nakuja. Ila mwisho mimi wa kuitwa ni kuanzia saa 7, saa 6, hizo ni mida zangu za kulala. Lakini kuanzia siku inapoanza ukiniita saa yoyote lazima nihudhurie. Baraza kubwa kama hilo linavyoitwa, hiyo ni mambo ya kinchi, ni mambo ya serikali. Kama serikali ni kubwa, sasa mimi msanii ninavyoitwa na ile serikali ndio inatusaidia. Nisipofika huoni kwamba kuna kitu fulani nakosa pale, nahitaji niende pale. Tofauti na hiyo serikali, watu wanaokuwa pale kwenye serikali ni mama zetu, baba zetu,